Hakikisha shukrani yako sio ya kawaida ambayo umeizoea kila siku. Unapoenda mbele za Mungu, hakikisha unakuwa na viwango vya tofauti. Kiwango cha Jumapili iliyoisha kiwe Jumapili iliyoisha. Leo uwe na kiwango ambacho kimesogea zaidi, uwe na kiwango ambacho mbingu zinakielewa zaidi, tofauti na Jumapili iliyoisha. Hakikisha kila ibada yako unakuwa na imani inayoongezeka. Roho Mtakatifu anakusaidia kutamka maneno ambayo yatamfanya Mungu aone yanatoka katika Roho wake Mtakatifu na kumpa mwanga na utakaso wa kukusogelea. Na ndio maana anakwambia tumruhusu Roho Mtakatifu atukumbushe. Roho Mtakatifu anakutengenezea njia ya kukutana na Mungu, anakutengenezea maneno ambayo yatatoka kwenye vilindi vya moyo wako.